The Europe Day tournament, and the teams that are here, that is Kobala and Highway Secondary, and I got a chance of speaking to some of the players on what they have learned throughout this period that they've been here. They have a few days left before we go back to Kenya, and they're saying that they have picked up valuable lessons that they're going to transit into what they do back at home.
Kitu yenye tumewashinda nayo ni speed, lakini wao wametushinda tu na skills. Speed nayo tumewashinda, lakini pia sisi tuko na technique kidogo, ndio maana tuliwafunga bao 5-0. Mi ndo kitu yenye na itakuwa difference ni hiyo speed na techniques.
Ni nini ambayo mtapeleka nyumbani kutoka hapa in terms of ukiongelea ball?
Kitu yenye tutapeleka huko itakuwa ni experience, na kama kutakuwa na kikombe pia tutabeba, tutapeleka Kenya, tutaacha huku.
Ehe. Na saizi mko na players wawili wenye wako kwa national team ya under 17, au huwa wanawa inspire aje?
Wanatuambia tutie tu bidii, tuweke Mungu pia mbele, alafu discipline pia ikue na tutafika mbali.
Ehe. Na wao wakishatoka, mnaona ni kama tena mtaendelea kuwa na wengine kwa national team?
Eh.
Nini nafanya useme hivyo?
Kitu yenye inafanya niseme hivyo, mi kitu yenye naweza sema ni mi naona nitatia tu bidii, wakienda mi ndo nitaingia hapo.
Okay, training imekuwa poa, tumeenjoy, yani tumebambika tu, ni sawa.
Ehe, nini nafanya useme training ilikuwa poa?
Okay, kulingana na huko kwetu tulikuwa tuna train mara tatu kwa siku moja, lakini hapa tuna train hata mara moja na ni light.
Unaona inawasaidia?
So inatusaidia kabisa.
Kwani inakusaidia aje?
Ja, skills, yani ikiwa light hivyo inaleta skills hizo tu ndo tunafunzwa, lakini ukiwa huko utakuwa unafundishwa vitu mingi hadi unasahau. Sasa kuzifanya mara moja inakuwa ngumu.
Na ni nini mnapeleka nyumbani kutoka hapa in terms of experience mmepata?
Yeah. Okay, venye tumefunzwa hivi kama skills zingine, unajua huko kwetu wanaweza toa hata player moja atoe skills yake ya kufundisha wengine, so hizo zenye tumepata hapa tutakuwa tunapeleka huko tunawafunza tu.
Ehe. Na mko na players kwa national team, players wawili.
Yeah.
Huwa wanawa inspire aje?
Okay, ya kwanza wanatuambianga God first, kama si Mungu hakuna kitu ingine. So Mungu akiwa, everything is possible. Yeah.
Na sasa wakishatoka, manake mmoja ako form 4, mwingine ako form 3, nyinyi mko form 1, form 2, mnaona mambo itakuwaje?
Ndakuwa tu sawa juu kuna wengine pia wanakaa huko juu, si ndio? Wakitoka lazima kutakuwa na wengine wameacha.
Experience huku iko fine, alafu pia tuna learn vitu mob huku. Alafu pia nini huku kuna vile watu wako friendly, hawako vile tulikuwa tunafikiria. Unajua ukiangalia vitu za TV unaona racism nini, lakini huku watu wako friendly, wako fine. Hadi tumepata mamoro kadhaa wanapenda kucheza na sisi. Unaweza pata tumemaliza zoezi lakini bado anadai tucheze ball na wao. So experience huku iko tu fine.
Juzi mlicheza na timu ya huku mkawapiga 5-4. After hiyo game waliwaambia nini juu ya game yenu?
After game walikuja, of which kuna wenye walikuwa wamekasirika kiasi, bado walikama wakatugotea wakatuambia tunacheza fine and tu appreciate vitu kaa hizo, au wamekasirika sana, but ni ile tu kutu appreciate juu waliona tunacheza game fine.
We ni goalkeeper, niliona ulipata chance ya kutrain na magolkeeper wa huku. Ni nini uliona ni different?
Nini tuseme vile, okay, mi sikuwa team at all, lakini vile nilienda kwa approach coach nikamuuliza kama za trainer wao alikubali, hakuwa na ile fikra nyingi. Unajua pia unaweza pata mtu sio timu yako akienda kutrain na wewe utamkataza, ama kama utatrain naye utatrain naye fine, utampigia ball vile inafaa, vitu kaa hizo, but wao walinitreat tu vizuri.
Ehe. Na sasa ni nini ambao mmelearn ambao mtarudisha Nairobi?
Vitu za Melani tunafaa kuwa hardworking na pia jo hizo mambo na drugs nini hazitasaidia watu.
Let's get to some basket.